Yesu asifiwe. Amka, ipo gharama ya kulipa. Nisamee kidogo, na kifua na kikohozi. Amina. Twende tufungue. Maandiko yetu yako mawili ya kusimamia kwa siku ya leo juu ya hichi kichwa, lakini pia tutaona maandiko mengine mengi mengi kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Katika somo hili la amka, ila ipo gharama ya kulipa, nataka tuangalie, ukisikia neno amka unajua nini? Amen. Usingizi ni usingizi upi unaoongelewa hapa? Au kulala ni kulala kupi kunakoongelewa hapa? Na namna gani Kristo anaachilia nguvu kwenye maisha yetu ili tuamke? Lazima tutambue ili tujue wakati huo ukifika tuutumieje ili tuangaze. Jamani, si kuna amka uangaze, si ndio? Inuka uangaze. Hauwezi kuangaza bila kuinuka. Amina. Twende tukafungue Warumi 13 mstari wa 11, lakini pia kuna Efeso 5:14. Haya ndio maandiko ambayo tutatembea nayo siku ya leo.
Rumi.
13 mstari wa 11 na Efeso sura 5 mstari wa 14. Nitasoma Warumi 13 mstari wa 11 unasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Tufungue Waefeso 5 mstari wa 14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Amina. Tunaposema, unaposikia neno amka, ni kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Kulala. Kingine, sio lazima uwe umelala ndio uamke.
Unaweza kuwa umekaa.
Kusinzia. Amina. Kwa hiyo kuna kusinzia na kulala. Sasa kusinzia ni hatua ya mwanzo ya kulala, si ndio jamani? Si ndio? Huwezi kuanza tu moja kwa moja ukalala. Lazima usinzie kwanza, ile unagawa viwanja kwenye maeneo, alafu mwisho unalala kabisa. Amina. Sasa kwa sababu ya kulala kwetu au kwa sababu ya kusinzia kwetu, sasa hivi kanisa la Kristo, niongelee sasa kwa ujumla, mwili wa Kristo una asilimia nyingi sana ya watu ambao hawafikii makusudi yao ya Mungu aliyoweka ndani yao. Amen. Lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako huwezi kulifikia kwa sababu umelala. Na kumbuka sisi ni wapitaji hapa, sawa? Safari yetu ni mbinguni. Tuseme tuko pale Mbezi. Amen. Alafu tunasubiri gari ya Boko. Alafu tumeambiwa gari ya Boko mpaka watimie watu kiasi fulani ndio tunaruhusiwa kupanda. Alafu ukakaa pembeni ukasinzia. Nyumbani ni wapi? Ni Boko. Wewe uko wapi? Mbezi. Utakaposinzia gari likiondoka pale Mbezi utabaki unafanya nini? Unashangaa shangaa. Yaani upo upo tu kwa sababu sio mahali pako. Ndio sisi wa Kristo tulivyo, mahali petu ni mbinguni. Hapa tupo kwa ajili ya kazi maalum. Sasa hatuwezi kufanya kazi tukiwa tumefanyaje? Tumelala. Amina. Nataka twende tutafute maana ya usingizi. Usingizi huu ni usingizi upi? Mwingine anasema labda kwa sababu tu nasinzia hivi au kwa sababu nalala hivi. Hapana. Nataka nikuoneshe usingizi huu ni usingizi gani. Kwanza kabisa usingizi huu ni wa kiroho. Amina. Usingizi huu ni wa kiroho. Nitajaribu kukupa maana tatu.
Najua zipo nyingi za usingizi huu wa kiroho. Yaani ninaposema mtu amesinzia au mtu amelala, ninamaanisha nini? Amina. Namba moja, tunaposema usingizi wa kiroho, kusinzia au kulala, maana yake ni upofu wa kiroho. Amina. Upofu wa kiroho. Yapo mambo ambayo Mungu yaachilia kwa majira kwenye maisha yetu ili kutusogeza mahali. Lakini kwa sababu wewe unasinzia, yes, kwa maana ya kipofu, huoni kutoka rohoni, huoni. Na kwa sababu hiyo huoni, yanakupita, unashindwa kutambua. Zipo neema ambazo Mungu anaziachilia kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya upofu wetu hatuzioni, tunachukulia poa poa. Amina. Nadhani tunaelewana. Yaani huoni kitu. Yaani tukisema upofu wa kiroho, yaani ukiona kama mimi ninavyoona kwamba namna ya haya masomo yanavyotembea na sisi for the past like 2 or 3 weeks, sawa? Kwa mtu aliyekaa vizuri na akafuatilia, ni namna ambayo Mungu anajaribu kutuamsha sisi wana JCC tutoke hapo tulipo, hapo tulipokaa tukaweka ngome, hapo tulipokaa tukarelax, tukahisi kwamba maisha tumeyamaliza, yani sisi ni sisi, yani haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna hiyo. Nadhani yupo mwingine anayeelewa hili ninaloliongea. Fuatilia masomo ya kama wiki mbili nyuma, yote anasema kuhusu nini. Mgeukie jirani yako mwambie hili ni la kwako. Usimwogope, ana cheo hana cheo, mwambie hili ni la kwako. Mungu anakuita uamke kutoka kwenye huo usingizi.
Kutoka kwenye huo usingizi.
Sawa. Twende tukaone maandiko. Kabla tujaona maandiko kwamba hawa watu ambao wanasinzia, sawa, wewe ambaye unasinzia, wewe ambaye tunasema una upofu wa kiroho, mara nyingi upo mwilini sana. Yaani kila kitu tuseme unakichukulia poa. Yaani ni poa. Yaani kuna mfungo lakini sasa mfungo hata mwaka ulioisha ulikuwepo. Yaani vitu vya kiroho unakuwa kama kawaida, yaani ni kawaida. Yaani hiyo ndio desturi yetu, hustuki. Lakini niamini mimi, zipo nyakati Mungu analeta kitu kwa makusudi ili akutoe wewe hapo ulipo. Amina. Akunyanyue hapo ulipo kwa namna ya mfungo, kwa namna ya maombi, kwa namna ya uinjilisti, kwa namna yoyote ile unayojua wewe kwa kutumika. Yanakuja kwa kusudi hilo. Twende kwenye maandiko. Funua Warumi 8 mstari wa 9. Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye Efeso 5:14. Anasema hivi, amka uliyelala, Kristo akuangazie. Amen. Na tumesema huwezi kuangaziwa mpaka ufanyeje? Uamke, uchukue tendo la kuamka. Na hii usingizi wa kiroho hauji hivi hivi. Una namna yake, una mifumo yake shetani anaitengeneza kwenye maisha yetu. Haianzi siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haianzi siku moja. Naomba tuelewane. Kwa hiyo kama mimi nimekuja akaja hapa daktari akanichoma sindano nikasinzia. Aidha nisubiri ile sindano iishe mwilini mwangu ndio nitaamka, au daktari atafute dawa nyingine Yenye nguvu ya kuniamsha mimi ndio niamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tutaelewana mbele. Ngoja tuweke msingi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 14. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tunaona jamani, huu usingizi unaanzia wapi? Rohoni. Yaani huu ni wa rohoni, sio ule wa kusinzia tunatoka hapa tunaenda kulala vitandani. Hapana, huu ni wa rohoni. Na mtu yoyote mwenye upofu wa kiroho, au tuseme mtu yoyote ambaye anasinzia, mara nyingi yupo mwilini sana. Taelewana? Namna ya pili ya kuifafanua hii usingizi wa kiroho, tunaposema usingizi maana yake ni udhaifu kiroho. Ni udhaifu wa kiroho. Yaani wewe mambo ya kawaida utaingia utafanya vizuri. Yaani vizuri. Yaani kama ni movie utakaa utaiangalia, yaani vizuri mpaka itaisha, itakuja nyingine itaisha. Tukisema tu tuombe, mwili unachoka. Tukisema tu tusimame tufanye jambo, mwili yaani umechoka kabisa. Hiyo ndio namna ya usingizi. Amina. Ukiona uko katika hizo dalili, umeanza kusinzia, na tumesema kusinzia inapeleka kulala. Na Efeso 5 anatuambia usingizi wanaofananisha ni sawa na nini? Na kifo. Anasema ufufuke. Amina.
Amen.
Na hii ni kifo kweli, kwa sababu si unakufa kiroho. Yaani kiroho chako kinakufa, yaani ukilala ndio umeenda. Kwa mpaka nguvu ya ziada itumike kukufufua. Kwa hiyo ni udhaifu wa kiroho. Nadhani hapa tuko wengi, yaani hapa tuko wengi kweli. Yaani unakaa kwenye simu wewe unakaa, yaani unakaa. Jamani mimi mwenyewe nilikuwa victim, yaani unakaa kwenye simu, yaani kama ni TikTok. Ukifika muda wa kuomba unaangalia, ngoja niombe. Unajua umeomba kwa ukija kuangalia dakika 5 hata hazijaishi. Yaani umechoka unasema nitaomba baadaye, imeisha. Yaani ukiona hivyo, hizo ndio dalili nyemelezi kwamba umeanza kufanyaje? Kugawa viwanja kiroho. Natupa hii kile cha baba, hichi cha mama, mwisho wa siku we unaenda. Amina. Amani. Kwenye hii udhaifu kiroho, tufungue Luka 19. Tutaenda ngoja tuendelee kuweka msingi. Luka 19:41. Hapana, hapana. Hapana, nimekosea. Amina. Tena nyingi hata sielewi, nahisi nimepotea mahali. Ila sio mbaya. Twende namna tafsiri nyingine ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine ya usingizi. Tafsiri nyingine ya usingizi ni ile namna ya kuendeshwa na tamaa zako.
Najua mtashangaa, kuendeshwa na tamaa na yenyewe ni usingizi. Yes, ni usingizi wa kiroho. Kwamba mwili wako unatumia nafasi kubwa sana. Yaani unaupa nafasi kubwa sana. Yaani namna hata ya kutembea kwako, vitu vya mwilini sana kuliko ya rohoni. Kwa sababu naamini aliye macho ni yule anaendesha yeye tamaa zake, sio tamaa zinamuendesha yeye. Na tamaa anamaanisha vitu vingi, nia yako ya ndani, hisia zako kwa watu, kwa namna yoyote, mahusiano, vyovyote vile utakavyoiweka, lakini tamaa yani ikimaanisha yuko mwilini sana. Amina. Sasa twende tuangalie kwa nini, ili ni swali. Kwa nini shetani anatumia njia nyingi, nguvu nyingi, yani anawekeza nguvu nyingi sana kukufanya wewe ulale? Maanake kipo kitu anachofaidika nacho au kipo kitu anachokizuia, anajua yeye kwake kitakuwa hasara. Kwa nini shetani atumie nguvu nyingi na gharama kubwa kukufanya wewe ulale? Kwa sababu naamini wewe ni mwanajeshi. Amen. Wewe ni mwanajeshi wa Kristo. Na kama mwanajeshi, I say, kwa hiyo shetani anajua kabisa, yaani hii ni namba. Nikiacha naweza ikaja kuniharibia au kunivuruga mahali. Amina. Sasa twende tuone sababu. Nitakupa sababu kama tatu tu. Hizi ni kuu. Nyingine unaweza ukatafuta wewe mwenyewe. Lakini sababu ambazo ni kubwa ambazo zinamfanya shetani anatumia gharama nyingi na kubwa sana kukufanya wewe Mkristo uliopo hapa usinzie au ulale. Namba moja, sababu programu zake zinawekwa wakati umelala. Tunajua kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, si ndio? Si ndio jamani? Pale Mwanzo 1:26 anaposema na tumfanye mtu, I say ile ni eneo ambalo hakuwepo malaika, hakuwepo kiumbe kingine chochote zaidi ya Mungu mwenyewe. Na programu alizozifanya kukufanya wewe ni siri ya Mungu tu. Amina.
Amen.
Ni namna ya utengenezaji ambayo hakuna mwenye ufahamu nayo, kwa sababu hata shetani angekuwa na ufahamu nayo angetoa vitu fulani au angejua namna ya kuitengua anavyojua yeye. Ni kama wewe uumbe mdoli wako hapa, nikikufuata nije nikwambie, hebu nionyeshe umefanyaje. Sawa? Nikijua ulivyomfanya naweza nikamharibu nikamtengeneza tena. Lakini kwa sababu sijui, siwezi. Amen. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu na kwako wewe ambaye umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa kwa sababu umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, shetani anatafuta namna. Wapo hapa, mimi naamini hapa kuna manabii, naamini wewe guna kataa, lakini mimi naamini hapa Mungu ameweka majeshi makubwa sana katika maombi. Wewe ambao unajiona mimi siwezi, mimi yani unajiweka nyuma nyuma, kama somo la Jumapili tulilojifunza, yani hicho ulichonacho hicho unakikalia, lakini shetani anazunguka, anapambana, anatia gharama kubwa kuhakikisha unalala. Bwana Yesu asifiwe. Anahakikisha hukiweki katika matumizi. Amen. Twende sasa. Kwa sababu kwamba sababu namba moja inasema kwamba shetani programu zake anaziweka wakati tumefanyaje?
Tumelala.
Tumelala. Wakati ukiwa na nguvu uko active, yani hapo unachemka hivi, shetani hakusogelei. Jamani, tulitoa mfano wa microwave.
Mm.
Microwave ukiacha tu kwa muda, mende wanakaa mle.
Mm.
Amina.
Amen.
Mende wataingia tu, watakaa hata uwatoe vipi hawatoki. Lakini kawashe tu kwenye umeme pap.
Ishike moto.
Zipe hata dakika mbili ianze kupata moto, watakaa?
Hawakai.
Hawakai.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Shetani hawezi kuja kupanda jambo lake wakati wewe uko macho. Na ndio maana nakusubiri ufanyaje? Tumesema kule maana kulala saa nyingine ni kwenye udhaifu. Pale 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 nini pale pale ndo kamlango pale. Anatumia hapo hapo aingie ili akufanye ulale. Ukisoma kwenye Mathayo 13 Mathayo 13:25. Ni andiko ambalo tunaliona, tunalisema, tunajua, tunalipitia. Lakini watu walipolala akaja adui yake. Huyu sio adui wa mtu, sio adui wa jirani yako, adui yako wewe akaja. Jamani, sisi hatukutengeneza vita na shetani, lakini shetani ndio adui yetu. Amina. Kwa sababu anajua kile Mungu ameinstall kwenye maisha yetu. Tukikaa vizuri, tukaamka, tukainuka, Yesu akaangaza kwenye maisha yetu, aisee, Tanzania itakuwa eneo bora sana. Amina. Mstari wa 25 anasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anasema nalikujua, nalikutambua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, si ndio? Maana yake kama alikujua hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, alitengeneza yeye kwamba leo nataka fulani aende duniani kwa kusudi hili. Kwa hiyo haupo hapa by mistake, yani haupo hapa ili mradi tu upo. Yaani mimi nimezaliwa nipo tu, yani nipo tu, nimetokea nipo, yani nipo. Yaani upepo ukivumia huku nipo, ukienda hivi hapana. Lipo kusudi Bwana ameliachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lipo kusudi Bwana ameliachilia ndani yako. Wewe unaniangalia mimi sasa hivi, lipo kusudi Bwana ameliachilia ndani yako, na ndio hilo linafanya shetani apambane. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, katika viumbe vyote kiumbe kilichopendelewa ni mwanadamu, na ni mwanadamu pekee ndio ana uwezo wa kukaribisha roho ikakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mwanadamu pekee, wewe hapo ndio una uwezo pekee wa kumkaribisha Mungu akakaa ndani yako. Nimesema roho mmesuka. Roho ni Mungu au Mungu ni roho, lakini pia zipo roho nyingine ambazo tunaona watu, si unaona mtu anakaribisha anakaa na majini yake mengi tu, si ndio? Kiumbe pekee chenye nafasi ya kuruhusu roho ifanye kazi kwenye ulimwengu huu kupitia yeye ni mwanadamu. Tunaelewana mpendwa? Tunaelewana kweli? Yaani wewe hapo hivyo hapo ulipo, hivyo hivyo unavyojiona hivyo hivyo, Kristo anakaa ndani yako ukimruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa ndani yako ukimruhusu. Usipomruhusu hakai. Na zipo taratibu za kumruhusu Kristo akae ndani yako, au zipo taratibu za kuruhusu Roho akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu niambie, kama wewe ndio kiumbe pekee ambacho Mungu amekipendelea, sio ng'ombe, sio paka, sio chochote unachokijua wewe. Wewe na wewe ni kiumbe, lakini wewe ndio kiumbe cha thamani, kimewekewa heshima ya kumbeba Mungu ndani yake. Ndio maana anasema Yesu anasema nikikaa ndani yenu nanyi mkikaa ndani yangu. Amina. Kwa hapo ulipo wewe unatembea na Yesu ndani yako.
Amina.
Nadhani unaona ulivyo, unaona thamani ambayo Mungu amekupa, na unajua sasa kwa nini shetani anapambana anavyoweza kuhakikisha lazima ulale, hamna kuamka.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasubiri wakati. Shetani hana uwezo wa kuwa hapa, akawa pale, akawa kule, akawa Mbezi, hana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu peke yake ndo ana uwezo wa kuwa popote kwa muda wowote. Yaani kama ni hapa sasa hivi, yupo hapa, yupo Mbeya, yupo Mwanza, yupo kote unakokujua wewe. Yupo muda huu naongea saa 8 kasoro. Lakini shetani hawezi, na ndio maana kuna siku ya uovu. Amina. Kuna siku ya uovu. Soma Biblia yako, ipo. Siku ya uovu. Ni hata sio nyingi. Unajua wengi tunatembea tunajiona, mbona naishi? Mbona naenda? Mbona narudi? Mbona sipati na kitu chochote? Nisikilize. Upo kwenye ratiba. Zamu yako tu haijafika. Waendelea kulala, zamu yako haijafika. Upo kwenye ratiba. Shetani anayo ratiba yake. Ndio maana utaamka siku moja, unaamka, yaani unaamka tu. Unanyanyuka, unakutana na cha kukutana huko. Kwa sababu si ulilala na ukuona madhara ya kulala, ukajitia moyo kwamba sasa kwani kuna nini? Unasema mimi nimelala, mbona kama nimelala, mbona sioni mapigo? Yapo. Kama nimelala, mbona sioni hivyo, yani sioni changamoto yoyote. Ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo, ina wakati. Swala ni muda tu. Kwa sababu shetani hawezi kuwa hapa kaa pale kaa pale. Anatengeneza ratiba. Na hapa ndo tunapokuja kuona namna shetani anapotengeneza hizo program kwenye maisha yetu. Mungu ana ratiba yake. Akisema sasa hivi nina ratiba ya kumuinua Ngosha, ratiba yangu itakuwa inakuja kila baada ya mwaka. Sawa? Shetani naye ana ratiba, kwa sababu hawezi kutengeneza kitu. Yeye anatafuta kitu ili aharibu kitu. Amina. Kwa hiyo kama ni Ngosha, Mungu amesema ukifika mwezi wa 12 nina ratiba ya kumwamsha Ngosha apige hatua hii aende pale. Shetani anasubiria. Ataingia kuanzia mwezi wa 10, wa 11, sababu mwezi wa 12 ratiba ya Mungu ipo. Labda kwa sababu ratiba ya Mungu pale ni mfungo imewekwa ili tuhakikishe tunapindua mwaka kishindi zaidi. Anaanza naye mwezi wa 10, anamtafutia tu kakazi, kakitu tu, yani kakitu tu, yani mwisho wa siku anaona kwa lazima nifanye safari, nitafanya tu mwaka. Yes. Mungu wetu ni upendeleo. Tutafanya mwaka, lakini na miaka ndio inaenda hivyo. Na yeye analeta neema yake kwa wakati huo, akiamini utatoka usogee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna shetani anapoweka programu zetu kwenye maisha, anasubiri pale tunapolala, tunaposinzia. Unasinziaje? Tutaelekezana. Namba 2. Ni kwa sababu gani shetani anapambana kwa gharama yoyote kukufanya wewe ulale? Ndio namna pekee shetani anaweza kuchukua mamlaka ya eneo husika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba shetani anaweza, ni namna ambayo shetani anaweza kuchukua eneo kwenye maisha yako. Kwa sababu anapoweka programu zake lazima pia awe na eneo la kuinvest hiyo programu yake. Sio inaeleweka? Hebu tuende taratibu, tuangalie namna kwenye maukoo yetu huko tulikotokea. Amen. Yamkini leo unapambana na vita ambayo babu yako sawa alilala na shetani akapanga programu yake, na ndio hiyo imekuwa ikitembea na kizazi na kizazi na kizazi. Amina. Tunaelewana? Yaani wewe leo Unajua Wakristo wengi tunapambana sana na vita nyingi, ni kutokana na huko waliotutangulia. Amina. Baba yako, babu yako, bibi, nani huko huko. Lakini namna shetani anapopanda programu zake ni pale unaposinzia. Yamkini yule babu alifeli kusimama kwenye nafasi yake, kuna namna akalegea, kuna namna alihitaji kitu fulani, akaenda mahali fulani, akapewa hicho kitu, na kwa namna hiyo akamruhusu shetani aingie apande kitu ambacho hicho kitu sasa ndio kimeshika hilo eneo. Kwa mfano labda tuseme hapa ni Boko Wazaramo, sawa? Kuna mtu mmoja alianza, sawa, na shetani akapanda kilicho chake. Ndio maana unaona watu wa eneo hilo wote wanaenda na upepo mmoja. Sisi tunaelewana? Yaani anapopanda anaweka na kanamna kake ka hali ya hewa, upepo wake wa hilo eneo. Na hii inawezekana kufanyika pale tu wewe Mkristo unapolala. Unaruhusu adui akamate, unaruhusu adui aweke programu zake. Ndio maana unaweza kuona labda kuna tabia fulani imemwagwa mahali fulani, au kwenye kabila fulani, au kwenye ukoo fulani. Hata wewe unajua kwenye ukoo wenu nini kilichowekwa na shetani ambacho kinawatesa na mnapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Ukifungua waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, yani Ibilisi ndio adui yako. Hujamkosea hujafanya, lakini ndio adui yako. Yani yeye amepanga vita na wewe, na sio ya mchezo mchezo. Anasema kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ndio hiyo sasa, ni program imepandwa. Yani wewe ulipolala ameweka na inatawala hilo eneo, na hiyo sasa inazunguka. Na ndio maana unaweza kukuta unakuja Boko, kijana mzuri, nampenda Mungu, nafanya kazi kwa bidii, lakini pindua mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaanza kushangaa na wewe kama unaendaenda na tabia zile zile, yaani zile zile, yani nikiwa na 10,000 nimeridhika, naenda kulala. Sio, unaelewa? Yaani ile, yani nadhani mnawajua vijana wa Boko, mimi sielewi vizuri lakini mnawajua. Yaani ile tabia ile ile, yani ile kama ukikuta ni eneo la walevi, utakaa utaona tu. Yaani kuna vinyemelezi tu vinakufuata. Aidha uingie moja kwa moja au uanze kuona dalili vya wewe kutamani kufanya hivi au kuwa kama wao. Sio wewe, ni ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ni lile eneo ambalo shetani ameingiza hiyo programu yake. Sasa na wewe Mkristo umetoka zako huko, umeingia Boko na Yesu wako wa kulegalega Jumapili mpaka Jumapili, unaanza mwisho wa siku unajikuta na wewe ni kama wao, yaani hamna tofauti. Yaani maisha yako hayana kama ulivyokuja sivyo kama ulivyo. Na tunaelewana? Yaani tunaposema kwamba yaani huyu shetani anapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha anakufanya ulale ili aweke hizo program zake kwenye maisha yako. Umeingia eneo fulani lina tabia fulani, na kwa sababu wewe ni Mkristo uliyeingia na anajua kwa namna yoyote utasumbua hali yake, atapambana ili ahakikishe na wewe unasinzia. Na ukishasinzia kile kilichopo pale na yeye atapanda kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza kukuta kijana huyo huyo mlevi, huyo huyo madawa ya kulevya, huyo huyo uzinzi, huyo huyo yaani tabia zote mbaya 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 zote anazo yeye. Unadhani ni yeye? Ipo nguvu ya ziada inafanya ndani yake. Ipo nguvu ya ziada. Na hizo ndio programu ambazo adui anapanda kwenye maisha ya watu, kwa sababu hata huyo mlevi, hata huyo mwizi kibaka unayemuona, Mungu anasema alimjua. Tangu kuwekwa misingi ya dunia alimjua na akamwandaa, na alipomleta aliweka kusudi ndani yake. Lakini kwa sababu ya Nini? Anaweka program zake yeye, anabadilisha hatima zake yeye. Wewe leo ni muumini tu mkubwa, lakini shetani anapanda kakwake, yani anakubadilishia tu program. Yani sikiliza, hatima yako ni huku, lalia huku. Na ndio maana tunajikuta tunaishi tu, yani tu upo tu, yani upo na unaona poa na maisha yanaenda yanarudi, yani hivyo, yani hivyo, sio unaelewa, yani hivyo. Ni kwa sababu ya kulala kwetu tunaruhusu adui anafanya hivi. Na hizi ndio sababu kubwa ambazo zinafanya adui anagharamika. Anajua wewe yani kusudi la Mungu kutuumba tuliliongea Jumapili iliyopita. Amen. Sasa shetani anapoona kwamba lipo kusudi Bwana ameliweka ndani ya Grace, lile pale, I say, ili likichipua, boko hawakali. I say, ili likichipua ndani yake, nimepoteza wengi. Najua kwa kupitia huyu nitaleta wengine 100. Kwa kupitia huyu nitaleta wengine 1000. Anaanza mchakato. Unajua Wakristo sasa hivi tumekuwa yani da, sisi ndio tuko mwilini, sisi ndio tumelala, yani tuko yani hivi tunachukulia yani hivyo hivyo ulivyonielewa. Tunachukulia poa sana, yani poa sana. Poa sana. Tuendelee, tutafika. Ukifungua ile Isaya 56 mstari wa 9 hadi wa 10, nadhani unaona vitu vinavyofanywa. Ni taratibu. Yaani inaweza ikaanza na maisha yako binafsi. Sawa? Labda kila nikiingia kulala lazima niombe. Lakini nikifika muda wa kulala nitashika simu. Nitapita, nitapita, jamani mimi yani mimi muhanga. Na ingine kwa mimi na hivi nina kanema kabando, napita, napita, napita. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Ukija kusuka saa 6 sijaomba. Mungu wangu. Ukisema uombe, ni haya ya kutosha. Nalala. Ndio shetani anaanza hivyo hivyo taratibu. Taratibu. Anaanza kutoa vile vitu ambavyo anajua kama ulikuwa unampa Mungu lisaa lizima, anaanza kutoa dakika hizi. Na kwa sababu sisi ni watu tunapenda kuchukulia vitu poa. Nimeingia kuomba, nimeomba dakika 45. Dakika 45 nyingi sana. Nimesahau kwamba tayari nimeshapoteza 15. Achukulia. Kesho tutaendelea hivyo hivyo. Na ndipo shetani anakutufuta taratibu. Yaani hapa ndo unaanza kugawa viwanja unajua. Yaani ndo unaanza hivi haulali ile ume umo, lakini wewe ustuki, unaona ni kawaida. Yaani tumemfanya Mungu wetu wa nyuma sana. Maisha yetu tumefanya Mungu yuko huku. Tunaweka kipao, yaani ndio maana ya kuwa mwilini. Yaani tunaweka vipaumbele vyetu vya mwilini sana kuliko huyu Mungu. Mwisho wa siku na shetani anapita. Yaani Biblia inaposema shetani ni mwerevu. Sawa, si nyoka ni mwerevu, tunajua nyoka ni shetani. Ni mwerevu. Unaelewa maana ya mtu mwerevu? Anaweza kutembea na wewe katika ujinga wako huo huo na akakuini. Yaani akija kwako hajifanyi kama ana akili, na yeye anakuwa mjinga kama wewe. Alafu tunatembea katika ujinga huo huo. Wakati anatembea na wewe katika ujinga huo huo, anachukua cha kwako kidogo kidogo. Ukija kuzinduka ndio kabisa hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuamke. Tutoke kwenye hii hali ya kuona kila kitu ni kawaida. Tumeshazoea Jumapili anasimama mchungaji Frank. Juma ngapi anasimama mchungaji? Sijui lini. Kawaida, yani kawaida. Yaani ukishaweka huo kawaida, na ndio shetani anataka utembee hivi. Kwa hata kama namna Mungu anapoleta jambo lake kwako kwa wakati huo na majira haya, husuki, huwezi kupokea kwa sababu umeshazibwa. Unaona kawaida. Tunaenda tunaimba tunamaliza, anapanda mhubiri anahubiri tunamaliza tunaondoka tunaenda nyumbani. Yaani imekuwa desturi, yaani ni desturi tu, ni kawaida. Na katika ukawaida huo huo shetani anaweka Vitu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu ambaye anatufanya sasa tunalala. Na Biblia inatafsiri kulala kama ni kifo. Ndio maana maisha yetu ya wokovu hayana matunda. Maisha yetu ya Ukristo hayana matunda kabisa. Tumebaki kuwa Wakristo wa jina. Naenda kanisani, naenda, yaani nipo kwenye ratiba yangu. Mtu yaani kama ninapoenda kazini ndio ninapoendaga kanisani. Imeisha. Tuamke, tutoke huku. Na najua ndio ni ngumu kuamka kwa sababu hutambui ni Mungu anatumia programu gani kukuamsha. Nimesema kama nimechomwa sindano usingizi nilale, itatakiwa pia ipatikane sindano yenye nguvu kuliko ile. Biblia inasema Yesu alikuwa anatoa mfano kwamba Bwana, unawezaje kuingia sawa katika nyumba ya mwenye nguvu ukateka na vitu vyake kama wewe huna nguvu? Unawezaje? Lazima aingie, ahakikishe ameteka huyu mwenye nguvu, afunge, aweke pale, ndo ana uwezo wa kuja. Na ndivyo shetani anafanya kwenye maisha yetu. Anaingia taratibu, sema hatuna utambuzi wa kiroho, macho yetu yamefumbwa, kila kitu tunachukulia poa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine kwa nini shetani anapambana au analipa gharama kubwa sana kukufanya wewe hapo wewe ulale, sababu sauti ya bwana harusi ni usiku. Amen. Sasa ninaposema usiku simaanishi usiku huu. Yaani kwamba ninaposema usiku namaanisha hivi kwamba Mungu haji kwa ratiba zako wewe, anakuja kwa ratiba zake yeye. Amen. Yeye ni mfalme. Unapoenda kuomba uonane na mfalme, wewe utapanga uonane na mfalme kwa muda gani? Ni mfalme ndo anasema, unataka kuonana na mimi? Sawa. Rudi kesho saa 2 asubuhi. Na ukienda tofauti na hapo, imekupita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo, shetani anafahamu sawa kwamba Bwana anakuja muda ambao sisi hatuufahamu, sawa. Kwa hivyo kwa sababu hatuufahamu, tunatakiwa tuwe macho muda wote kuhakikisha wakati unapofika tunautambua, tunaupokea na tunaufanyia kazi kwenye maisha yetu. Sasa muda unapofika wewe umesinzia. Ndio anachokifanya, anatusinzisha. Nimetoa mfano. Bwana ana programu ya kuhakikisha amtoe Ngosha mahali amsogeze mahali. Kama ziko ngazi 20, anataka aanze naye ngazi moja. Sasa kwa sababu anataka aanze naye ngazi moja, ipo ratiba ameiweka kwamba kwa wakati huu nitamtembelea Ngosha. Sawa. Na wakati huo akimkuta Ngosha yuko macho, akaona wai, na yeye akatambua, kwa sababu ukiwa macho unatambua, ni Bwana amelileta na anataka nitoke hapa. Unalipokea na kulitendea kazi. Ngosha anaongezeka ngazi, anapanda ngazi ya pili. Sasa wewe pale anapokuja, wewe umesinzia. Ndio shetani anachokifanya. Anahakikisha umelala au umeanza kusinzia sinzia. Vitu tena, yaani maanake ukisinzia upo mwilini sana kuliko rohoni. Kwa hiyo jambo linapokuwa, nisikilize. Unajua anaweza akaja msaidizi wa hatima yako, lakini kwa sababu ni kipofu, huoni, huwezi kutambua, anakupita. Na ratiba ya kimungu utasubiri mpaka nyakati tena ifike. Na kwa sababu shetani ameshajua nyakati ya kimungu kwako ni ya mwezi wa 12, na yeye atakuandalia mazingira mapema. Mwezi wa 10, 11 anacheza tu na wewe. Tena anaanza kukupa taarifa, mwezi wa 12 unakaribia, mfungo. Mwezi wa 12 unakaribia, mfungo. Na wewe yaani atacheza tu na akili yako kwa namna yote, aidha akuweke bize au apoteze kile kitu ambacho kiko ndani yako, au akusinzishe hivyo anavyojua yeye atakusinzishaje, ili itakapofika Bwana anasema, Grace, wakati mwingine huu hapa ule ulikupita, sasa huu usikupite mwanangu, nimerudi tena, una habari, uko poa, unachukulia poa. Oh, watu hapo Mungu aliyowatuma sasa ndo ameleta, anasema jamani, Grace mwanangu, nimeleta huu mwezi wa 12, nimekusafirisha kutoka Mwanza, Umeshasinzia, huoni, unakuja, mimi bwana sijisikii kufunga. Bwana mimi yani mimi kufunga excuse, sababu kibao. Wakristo tuna sababu. Yaani Wakristo tuna sababu na Mungu atusaidie. Aidha sababu za kiburi au sababu za kujiona tu tumetoshelezeka. Yaani hatuhitaji zaidi. Najua kuomba, najua kukemea, imeisha. Lakini Bwana hakukuumba kwa kusudi hilo. Hiyo ni neema tu inayopita kwa nyakati hiyo. Hakukuumba kwa kusudi hiyo. Lipo kusudi ameliumba ndani yako. Na kwa sababu kuna mtu anafahamu kwamba kuna kusudi, kuna shetani ambaye amekaa macho, ananguruma, anazunguka zunguka. Huyu sasa kwa sababu anajua lipo kusudi, mwezi wa 12 Bwana ameliachilia kwa wana JCC ambao sasa wamesinzia, wanaliona poa, wanalichukulia poa. Lipo unajua. Basi Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wana JCC. Hivi nyinyi hamuoni ni tofauti? Wewe ni Mkristo, unapindua mwaka. Anachukulia poa, nakaribia kumaliza mwaka. Amina. Unajua shetani amepanga nini kwenye huo mwaka? Unajua atatembea na wewe vipi kwenye huo mwaka? Bwana anapoleta majira kama haya kusema jamani wanangu JCC mwamke, hatua tuliokuwa nayo 2024 sio hii, twende nayo, tusogee ngazi inayofuata. Sio kosa letu, ila ni kosa letu. Utanielewa? Sio kosa lako, ila ni kosa lako. Ni kosa lako kwa sababu wewe unaamini huna adui. Ni kosa letu, sio kosa letu, kwa sababu adui yupo tangu mwanzo. Yeye anaandaa vita kuharibu kile Bwana alichokitengeneza ndani yetu. Lakini ni kosa letu kumruhusu. Ni kosa letu kumruhusu apenye kwenye maisha yetu, atupe huu usingizi tulale, atufanye tushindwe kutambua majira na neema ambazo Mungu anaziachilia ndani ya JCC. Unaruhusiwa kuokoka una shilingi buku. Mnanielewa? Unaruhusiwa kuokoka una shilingi Buku.
1000.
Mama kusema 1000 unaitia thamani. Buku. Unaruhusiwa kuokoka na shilingi buku. Si ni ndogo? Lakini hutakiwi kuendelea ndani ya wokovu ukabaki na buku.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Kwa sababu Mungu alichokiweka ndani yako, hiyo buku inaweza ikaja ikawa mamilioni. Lakini kwa sababu wewe unajichukulia poa poa, unamruhusu adui anapenyesha vya kwake, anakusinzisha. Yaani adui yako anatambua nafasi uliopewa, alafu wewe mwenye nafasi hutambui nafasi uliopewa. Ndio ile tuliongea Jumapili iliyopita. Bwana wa yote ingawa ni nani? Ni mtumwa. Yaani wewe ni bwana wa yote, alafu wewe ni mtumwa. Taelewana? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo sababu ya tatu tumesema kwamba sauti ya bwana harusi inakuja usiku, si ndio? Inakuja kwa wakati ambao, yani wazungu wanasema in a disguised way. Yaani sikiliza, wewe na ukuu ulionao, jibu lako linaweza likawa kwa kijana mdogo au kwa kijakazi. Amina. Lakini kwa sababu tuko mwilini sana kupenda, mimi ni nani utaniambia nini? Ndio mimi. Lakini Mungu ameweka jibu lako ndani ya yule mtu ambaye mdogo, si ajabu unamdharau na kumdharau. Hautapokea jibu lako. Amina. Kwa sababu mambo ya kiroho sisi tunapokea rohoni kwanza, mwilini ni udhihirisho. Tunaanza kupokea rohoni kwanza, na shetani anapambana na sisi rohoni kwanza. Mwilini huku ni udhihirisho. Kwa hiyo leo nikikuona wewe na hicho unachokipitia, najua rohoni umekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yaani nikikuona wewe Ngosi leo ulivyo Najua rohoni umekaaje, kwa sababu nilipokaa rohoni udhihirisho upo mwilini. Jamani, hata mti mizizi inapoanza inaenda chini, inachimba chini. Sawa, tutajua ukubwa wa huu mti pale tutakapoanza kuona matunda juu. Lakini wakati mizizi inapiga huku chini tupo. Ndivyo ilivyo hata wewe kwenye ulimwengu wa kiroho, kama uko vibaya na nje yako tunaiona. Amina. Ndio kulala kwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe nguvu ambayo sasa ni ile sindano ile sindano ya pili yenye nguvu ya kukutoa wewe katika huo usingizi. Nataka nikuoneshe hiyo sindano inakujaje. Inakujaje, inakuja na mambo gani, ili utambue kwamba nitakapoiona hii nijue aha, Bwana ananiambia niamke.
Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana pia? Yaani ile sindano iliyochomwa nikalala. Daktari akija na ile sindano nyingine ile kunizindua, ili nikiona nijue sasa hii ni ya kunizindua mimi hivyo hivyo. Watu mko makini, mnasikiza tu kuchapia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nionyeshe namna Mungu anavyoleta nguvu yake kwenye maisha yetu ili kutuambia tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiifanyia kazi hii nguvu inapokuja, yaani maana yake ni hivi, ile sindano inapokuja usipoitegea tako ichome au utachomwa. Sio, tunaelewana? Yaani sindano naiona hii hapa, lakini pia kuna kazi ya mimi kufanya. Nikubali kwamba hii ni sindano na hii ndio itakao ninyanyua hapa, nitoe mwili wangu nipigwe sindano ili nifanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kuna changamoto, yaani Mungu anaruhusu changamoto fulani. Unajua ukiwa na mkate kila siku huwezi kumkumbuka Mungu.
Amina.
Yaani maisha yanakuwa poa tu. Yaani poa poa tu. Naenda kazini napata hela, narudi, naenda kazini napata hela. Lakini ipo siku utaenda kazini watakuinukia. Yaani ule muinuko wa watu kule kazini utakufanya urudi hapa. Na ndio namna ambayo Mungu pia anatumia kuturudisha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa namna hiyo tunaona. Kwa hiyo zipo shida zinaingia kwenye maisha yetu, sio tu ni toeka toeka. Mungu ameileta ile kwa makusudi, anajua hii shida ikimpata Grace. Yaani mimi kuna shida zikinishika, yaani najua hapa lazima nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kila mtu ana matatizo yake hapa. Kila mtu ana matatizo yake. Mimi nina tatizo ambalo yaani nikirelax lina relax. Sijui unaelewa? Lakini kwa kutumia hilo hilo Bwana analitumiaga hilo hilo. Liniambia njoo. Sijui unaelewa? Yaani ile tatizo linapokuja linakutia hasira, unasema Mungu, enough is enough. Leo nataka nione mkono wako kwenye hili. Si umerudi? Si umeamka jamani? Sasa tulikuwa tumelala tunaona poa. Kila kitu poa, yaani mimi hilo tatizo linanyamazaga. Sasa sijui ni Mungu analinyamazishaga au analirudisha, sijui. Ni tatizo ambalo siwezi kuambia, lakini wewe elewa tu hivyo yani. Nina tatizo ambalo sasa mimi sielewi. Unajua mbona kuna wakati nashindwa kuelewa. Yaani ni kwamba ili ni Mungu ameliweka ili anifinye au ni vipi? Yaani kuna namna aisee linaishaga na kuwa kwa nalikisha na sauti. Yaani aisee, mimi ndio movie mimi. Yaani ndio kupiga story mimi.
Naombaga imeisha. Lakini kuna mahali anakufinya likirudi. Kuna kale kahasira kanainuka ndani, yaani Mungu kwa nini? Kwa nini mimi nimechoka? Umerudi, umeinuka, si ndio? Si uko umelala. Kwa hiyo Mungu zipo nyakati anatumia changamoto. Kwa hiyo sio kila changamoto inayokuja kwako ni adui. Zipo changamoto zinaleta kutuchochea ili tuinuke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo sasa unaambiwa unapoingia kwenye changamoto, tafuta kusudi la hilo changamoto. Tunapenda kuzoelea changamoto. Yaani mimi tatizo kweli, kuna kitu nilikuwa nimeshalizoea. Yaani nisumbui. Hata nikiliona naona kawaida. Lakini Mungu ana namna yake bwana. Analifinya. Mimi sasa kuelewa ni shetani huyo ni Mungu. Yaani analifinya kweli kweli mpaka narudi. Na ndivyo hivyo hata ilivyo kwako. Hata kama una mteremko fulani wa hela unakaa vizuri, kuna namna Mungu anaweza akaminya hizo hela akabana mahali haziji. Unapambana jinsi unatoka hivi, haziji. My dear, hiyo ni kengele. Nyanyuka, rudi kwangu, njoo tusemezane. Amina. Amen. Tusichukulie kama ni matatizo ni shetani ameweka, tunatoesha tu, tunatoesha. Ukiangalia wana wa Israeli, amina. Wana wa Israeli walikuwa na mfalme yule Farao yule ambaye alikuwa na kina Yusufu yule. Maisha yalikuwa mteremko ise. Walikuwa na hivyo. Akasema, nyinyi ni wa kwangu na mnatakiwa mrudi kwangu. Kwa hiyo akafanyaje? Akaleta mwingine ambaye hamfahamu hata Yusufu. Yule akaingia. Ndio pale changamoto za wana wa Israeli zilipoinuka. Maisha yakawa magumu, kazi nyingi, kula kidogo, yaani hakuna kinachoenda. Walifanyaje? Walilia, walimrudia Mungu wao. Kwa hiyo zipo changamoto zinakuja kwenye maisha yetu, ni namna Mungu ameziprogram zije ili kutuamsha. Ndio sindano hiyo ambayo inatumika na Mungu, kwamba kama shetani alikupa kale karahara kwamba sikiliza, uko poa, tulia, lala tu hapo, kwani Jumapili siende kanisani, imetoka, imeisha. Maisha yako hayaongezeki, hayasogei, no, poa tu, yaani hamna kile kitu kinakusumbua. Atakufinya tu mahali, kuna kona pale atakubana, atakwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namna ya pili, ataweka njaa ya kiroho ndani yako. Ataweka njaa ya kiroho ndani yako. Jamani, tunaijua njaa. Yaani lala tu siku moja, lala bila kula, alafu asubuhi uamke. Jambo la kwanza linakuwaga nini? Naenda kutafuta jikoni kumekaaje. Njaa, unajua njaa ni kama mtoto mdogo. Mtoto anapozaliwa akija hivi, nani alimfundisha mtoto kunyonya? Nani? Njaa. Yaani ile njaa ile itamfanya tu ajue kwamba nikiwekewa hii hapa natakiwa nifanye ili nishibe. Kwa na Mungu sindano nyingine au nguvu anayotumia kutuamsha sisi ni njaa ya kiroho. Yaani kuna namna tu, yaani haizuiliki. Utajisikia kama unapwaya. Yaani kama natamani zaidi. Yaani kama ukiingia kwenye kuomba niombe zaidi. Sio ile tu ya hapa pa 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 tunamaliza tunaenda, maisha yameisha, tumefunika kitabu mpaka Jumapili tena. Hii inakuwa na utofauti kidogo. Amina. Na ukiisikia, nisikilize, nimekwambia hivi. Hii ni ya kwako. Kwa hapa ni Mungu anakuita wewe. Ukiisikia sio ndio uende kumwambia mamagi, njoo bwana. Yaani nasikia kabisa tuombe. Hapo ndo tunapobugi. Tunapoteza kusudi. Njaa ipo, anza na wewe kwanza. Yaani omba wewe, ishibishe kwanza hiyo njaa. Kama kutakuwa na maelekezo ya kuendelea, muite mamani. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze lengo, tusipoteze kusudi. Hii Ndani yako. Sio mkeo, sio mtoto wako, ni wewe peke yako. Bwana anapoileta anaileta kwako. Na hii njaa inakuwa katika namna nyingi, katika kusoma Biblia. Yaani unatamani tu, mimi natamani nijue Mungu. Natamani katika kuhudhuria vipindi, mafundisho ya aina yoyote yanayopita. Sio lazima haya ya kanisani tu, yapo hata unaweza ukayasikiliza kwenye redio. Kuna watumishi tu wakubwa ambao wanafanya hizo mambo kwenye media, unafuatilia. Yaani kuna ile kiu ambayo Mungu anaiweka aise, sijui niiwekee. Yaani ile ni kama wewe umekaa kwenye jua kali muda mrefu, alafu umesikia kiu, yani hivi unapoona maji unafanyaje? Yaani hata uambiwe pale kuna mama, utaacha kwenda kunywa? Yaani utaenda hata kama utakuwa unakunywa unaangalia, lakini unafanyaje? Unakunywa. Na hiyo ndio njaa ambayo Bwana anaiachilia kwenye maisha yetu ili kutuamsha. Sasa kazi ya kufanya sisi ni kuipokea ile njaa na kuitendea kazi. Amina. Na naamini hata wewe zipo nyakati ambazo ulipata hiyo njaa. Yaani ukisikia kitu hii umekimbia. Upo. Ni namna ambayo Bwana anakuamsha. Sawa? Sio, unajua tuna mentality mbaya kwamba Bwana anitengeneza niwe mchungaji. Yeye anakuita, lipo kusudi ndani yako. Na kwa sababu lipo kusudi ndani yako, anaandaa program ya kukuita na akuitaje. Kwa hiyo njaa anaiweka. Utasikia tu hisia na kiu ya kufunga, na nimeshindwa kwa sababu ya ratiba zangu, kwa sababu ya namna mambo yanavyoenda, lakini Bwana ameileta mpaka kanisani, afu naisikia kabisa hisia hamna ufungo, lazima na mimi nifunge. Amina. Na hiyo ndio namna ambayo Bwana anatuletea nguvu yake ili atuamshe, ili atufufue kutoka pale tulipokufa. Ule usingizi ule ambao unatuua, unaua vitu vyetu vya kiroho. Ule usingizi ambao uliua mtumishi mkubwa wa Mungu ukamfanya dada poa. Sisemi dada poa unayoelewa yeye, nasema yule dada poa, yaani dada yupo tu. Yupo, Yesu ni mzuri, Yesu Mungu ameniumba ndio, yani Yesu. Asubuhi naamka ndio nimemaliza. Mchana yani yeye jua limeenda limezama. Siku imeisha. Jamani, sema siku nzuri. Umependeza, asante Mungu anasaidia. Na umri ndio hivyo unaenda na Mungu anaendelea kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia njaa ya kiroho ndani yetu. Njaa hii itakuja kwa namna ya kutumika. Kusema jamani, hapana, hapana. Yaani nasikia kabisa nitumike. Unatumika kwa namna nyingi. Na nasikia kabisa yani mimi nisafishe tu kanisa, yani nisafishe kanisa, yani hivyo. Tembea na hilo wingu uone. Hautabaki umelala. Njaa nayoiweka, nasikia jamani, nasikia niende kwenye maombi huu msukumo. Hiyo ameiweka ndani yako, pambana kwanza wewe, usiniite mimi. Anza na wewe. Tafuta ile njaa ina kusudi gani kwenye maisha yako. Hapo ukishahakikisha sasa umeshiba, kama kuna maelekezo mengine, tembea na maelekezo mengine. Lakini itika kwenye hiyo nguvu ambayo inakuja ili uamke. Amina. Namba 3, anakuwekea hali ya kutaka kuona ukuu wa Mungu. Yaani hali ya tuseme kama nimechoka sana na hichi ninachokiona. Yaani nataka tofauti, hata kama nakusikia kila siku, nataka nione utofauti. Yaani Mungu, nataka nione ukuu wako kwenye hili, kwenye hali hii, nataka nione. Yaani hiyo, nadhani unanielewa. Yaani kuna ile hali Mungu anaiachilia ndani yako ya enough is enough. Acha enough is enough ya changamoto, Hii inakuwa ni enough is enough. Yaani nimechoka kuishi maisha yale yale ambayo hayana matunda kwenye maisha yangu. Sasa nataka namna nyingine ambayo nitakuona Mungu wewe mwenyewe, aidha ukinihudumia au ukilifanya hilo jambo. Sijui tunaelewana? Hizo hali zipo. Yaani haziji huku juu kwamba ukatangaza jamani, yaani ndani ipo alafu unajua jambo la kimungu linakuwa na msukumo. Yaani hauwezi kupingika. Labda kama wewe kweli yaani umekufa kabisa. Ila kama ni yule wa kugawa viwanja, utaisikia tu, yaani huo msukumo utakuwepo. Sasa kinachotakiwa sio usikie msukumo alafu uendelee kubaki nyuma. Sikia msukumo, upokee, alafu ingia kazini. Lazima uamke. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Waamuzi. Waamuzi 6. Tunaona habari ya huyu Gideon. Sawa. Tunaona habari ya huyu Gideon. Tunaona habari ya huyu Gideon. Tunajua kwamba Gideoni alikuwa ndio mtoto wa mwisho na ndugu zake wote waliangamizwa. Amina. Lakini pia tunaona Gideoni alipopata encounter ya malaika, alipokuja kumtembelea na kuongea naye. Tunaona pia Gideoni ambapo Bwana alikuja akamwagiza aende mahali. Ukianza pale 18, ukitembea nayo. Hii 18 anasema hivi. Ukisoma 17 anasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ni wewe unayesema nami. Tunaelewana? Yaani hii ndio ile kitu ya kwamba yaani nataka nione ukuu wako kwa namna yoyote ile. Bwana, nahitaji nikuone. Amina. Nione kama ni wewe kweli, nithibitishie. Kwa unahitaji umuone Mungu katika uhalisia, aidha wa matendo au kwa namna yoyote. Amina. Na huu msukumo ndio unaokuja ndani yako, unaoinua kitu ndani yako ambao itakupeleka ndio uingie kwenye maombi, ndio itakupeleka uingie kwenye mfungo fulani, ukimtaka kumuona Bwana. Yaani afe kipa afe peke, Bwana onekana kwenye hiyo. Amina. Na ukiona msukumo wa namna hiyo, usiulazie damu. Nimekwambia sindano itakapokuja itakuhitaji pia utayari wako wewe. Yaani ule utayari wako wa kuipokea kwamba hii ni sindano, natakiwa nijikaze niipokee. Alafu nikishaipokea niruhusu inichome. Alafu ikishanichoma ndio niinuke. Kwa hiyo ipo nafasi ya wewe kulipa gharama, ipo nafasi ya wewe kufanya ili hiyo iliyoachiliwa ikutoe hapo ulipo, hapo ulipolala ukawa mfu, ikuinue kwa upya, na ikisha kuinua ndio Kristo aangaze kwenye maisha yako. Amina. Tunaelewana wapendwa? Nadhani sasa mmeelewa namna tatu ambazo Mungu analeta nguvu ndani yake. Yaani anaileta ile nguvu ya kutuamsha sisi kwenye maisha yetu. Nadhani tunaelewana. Hiyo nguvu inakujaje? Kwa hiyo usitegemee kesho ukasikia msukumo. Si, natamani nimjue Mungu. Natamani. Yaani wewe kitu cha Mungu hutaki kupita, yaani unatamani tu, unatamani. Yaani natamani nimjue huyu Mungu. Nisikilize. Nuru inapokuja eneo la giza, giza huwa inaachia. Kwa hiyo ukipata nuru wewe leo, labda katika afya, maana yake giza katika afya yako linaondoka. Tunaelewana? Lakini hiyo nuru ya Kristo hawezi kuangaza ndani yako kama hukuamua wewe mwenyewe kwanza kufanyaje? Kuamka. Nafasi Kristo ataangaza kwenye maisha yako. Amina wapendwa. Nadhani tunaelewana. Ipo njaa ya kiroho. Ipo changamoto ambayo inakuja kwenye maisha yako. Sawa? Ipo changamoto na wewe unajua ni changamoto ipi? Unajua kuna changamoto alafu kuna changamoto. Yaani kuna ile changamoto tu. Yaani ile changamoto naijua ni ile. Alafu kuna changamoto inainuka mpaka unakaa unasema, hivi mimi kweli nina Mungu? Kweli Mungu uko wapi? Nadhani unaelewa. Kuna ile changamoto ambayo inakubana, inakuminya, yaani njia pekee iliyopo ni pale kwenda kwa Mungu. Amina wapendwa. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu.